Mimi kwa majina ninaitwa Mohamed Hamisi Kimbwila. Mimi ni mzaliwa wa hapa Likoni, Mombasa. Na nimekuwa nikishughulika na mambo haya ya tiba za kiasili tangu mwaka 1994 mpaka wakati huu naendelea kushughulika na hizi tiba za kiasili. Mimi mwenyewe nimefaulu kusoma elimu hii ya kawaida. Nimesoma primary, nimesoma secondary na nimefanya pia, nimeenda college, nimesomea course tofauti tofauti, ikiwemo course ya kompyuta pia. Kwa hivyo na pia nimewahi kufanya kazi na mashirika tofauti tofauti ya utafiti katika mambo ya kijamii tofauti tofauti mpaka kufikia sasa hivi. Kwa hivyo kwa sasa hivi nafanya shughuli zangu mimi mwenyewe za kibinafsi za tiba, ingawaje pia ikitokea nafasi ya kujumuika na mashirika mengine huwa najumuika pia vile vile. Unaona? Na mwalimu wangu ambaye amenifunza ni family member, ni mtu wangu wa karibu sana. Unaona? Hata kuna picha yake iko hapa, unaona? Huyo ndio mwalimu wangu ambaye amenifunza tiba hii ya kiasili. Yeye ni kakaangu mkubwa, ni kakaangu mkubwa kwa sababu kwa familia yetu, kwa upande wa kwa babu mzaa baba alikuwako mtabibu vile vile, na pia kwa upande wa babu mzaa mama pia alikuwako mtabibu vile vile, unaona. Lakini sasa mimi sana nimeshikilia upande huu wa kwa babu mzaa baba kupitia kwa huyu kakaangu mkubwa ambaye naye pia amechukua kutoka kule nyuma, unaona. Na sababu hasa zilizompelekea yeye kuona kama Mohamed anafaa inategemea na una utabibu, unategemea na interest, hamu ya mtu, kwa sababu unaweza kulazimisha wewe umfunze mtu kitu lakini hakiko katika moyo wake, hakiko katika fikira zake, unaona. Sasa utabidi utafanya kazi kubwa sana, unaona. Lakini kama mtu yuko na ile interest na unaona ameonyesha kwamba huyu yuko na hamu kabisa, ana umakinifu kabisa katika mambo haya, sasa unapomfunza inakuwa ni rahisi sana yeye kushika na kuzingatia. Sasa mimi mwenyewe nilionyesha hamu kwake kwamba nina haja na una utaalamu huu, unaona.
Si yeye kwamba aliniita akaniambia, ameona Mohamed huyu anatosha, basi wacha nimuite nije nimfunze hii na hii. Aliangalia tu yeye mwenyewe ile interest yangu, na mimi mwenyewe vile nilikuwa na ile interest, nilikuja mpaka nikamwambia sasa mimi nataka sasa nijifunze kikamilifu, mbali na vile ambavyo naona ukifanya, unaona unafanya, najua mti fulani unatibu kitu fulani, mambo madogo madogo haya. Lakini mimi mwenyewe nilimtamkia nikamwambia, sasa mimi kaka, nataka unifunze haya mambo kiukamilifu, kiundani, kikamili kabisa. Unaona, nina hamu nayo. Unaona. Basi yeye mwenyewe akasema kweli mimi niliona tangu kitambo, kwa sababu nimechunguza katika watu wetu wa family wote, lakini nimeona wewe uko na interest sana na haya mambo. Unaona, kwa hivyo sawa, tuwe pamoja, nitakufunza. Na sio kwamba katika familia niko mimi tu, kuna wengine lakini sasa hawana interest hiyo. Unaona, wanafahamu mambo madogo madogo, wanaweza kufanya first aid ya neno kadha kadha kadha, unaona, lakini hawana ile interest ya kuwa walijue lile neno kiundani kabisa. Unaona, wao interest zao ziko kwenye shughuli nyingine tofauti tofauti, lakini mimi mwenyewe nilikuwa na ile hamu na interest ya kujua kikamilifu haya mambo.
Mpaka ive ndipo hairuki. Mohamed, si unamuona hivi? Huyu mimi namuamini hata ikiwa siko niko wapi. Chochote akifanya najua hicho kiko sawa. Kwa sababu nimefanya naye kila aina ya kazi. Aina yoyote ya maradhi nimefanya naye. Sasa niko, lakini sasa naye kwa vile hii kazi ya vunja moyo, umeona amepata tagaa nyingine ameshika. Ameniacha hapa. Lakini hiyo ofisi ni ofisi yake. Hakuna mtu atakuja kumuuliza mbona uko ofisini? Ah, ni ofisi yake. Walikuwa na hizi kazi wakiendelea nazo. Kwa sababu nilikuwa na mababa ambao pia pengine wengine sikuwapata kuwaona, lakini nilifahamishwa kwamba kazi yao zilikuwa ni hizo. Ambapo najikumbuka vizuri kwamba mababa walikuwa ni wanne. Mimi nimesema ni Salim Hussein, huyo ndiye mzazi wangu. Alikuwa na kazi hii. Mkubwa wake akiitwa Hassan alikuwa na kazi hii. Na mkubwa wa Hassan alikuwa Ahmad, alikuwa na kazi hii. Ahmad naye alikuwa mzee wake ni mkubwa wake ni mzee Mkulu, alikuwa na kazi hii. Na wao nao wameirithi kwa baba yao ambaye ni babu yetu. Sasa yule naye amerithi kule mbele. Kwa hivyo ni kazi ambayo inakwenda kwa silsila macheni vile.
Tukihesabu mafungu ya waganga, waganga wako aina tatu. Kwa hivyo nafikiri hii aina moja hatutaizungumzia sana, kwa sababu aina moja ni hawa waganga wa kisayansi. Mimi nawaita waganga wa kisayansi, hawa wa serikali, madaktari wa mahospitalini, hawa ni waganga wa kisayansi. Unaona, tuwaondoe hao, tuwaweke kando. Tukija kwenye sisi sasa watu wa tiba za kiasili, sisi tuko makundi mawili kulingana na ufahamu wangu ni makundi mawili, ambapo kundi la kwanza ni waganga wale ambao tunatumia miti, mizizi, matawi, mbegu na hata magamba ya miti. Unaona, moja kwa moja tu kutibu nayo maradhi tofauti tofauti. Unaona, hilo sasa ni kundi la kwanza. Kundi la pili ni wale waganga ambao wao huwa wanatumia mchanganyiko. Wao wanatumia miti kama vile nilivyotangulia kusema, miti na matawi na hali kadhalika, lakini pia wanatumia kiroho, wanatumia matibabu ya kiroho, yani spiritual healing.
Wanatumia kiroho, yani ama kimaombi, wanaomba, unaona, kutumia na ile miti pia. Sasa wanachanganya yote kupitia maombi na kupitia ile miti, wanafanya matibabu yao. Kwa hivyo tuko makundi mawili sisi watabibu wa kiasili. Kuna wale wanaotumia hiyo miti na kuna wanaotumia pia maombi wakichanganya pamoja na ile miti.
Jina mimi naitwa Mwanapili Bakari Mwabindu hapa Kiwerera hapa. Toka nilipoanza hizi shughuli zangu na miaka 20, Miaka 20 shughuli hizi za kuzalisha zalisha.
Miaka 20. Aha.
Alafu ile miaka ikifika 10, hii 11 nikaanza michezo sasa. Michezo, maboli, watoto hapa wote watu wa maboli, watoto wangu ndio wazao wakubwa wote wacheza mipira, na mimi nikaingilia hiyo kazi. Natembea tu, tembea Tanzania, mimi nilikuja hapa karibuni nikaja cheza mipira, tembelea huko, nilikwenda huko Nairobi kuzunguka, nazunguka tu na maboli. Sasa ile kuzalisha, akija mtu emergency namfadhi hapa namzalisha vizuri sana. Lakini sikuwa pengine na maalum kuandika pahali pakuwa nile ndio kazi hata kwa sababu macho yangu nayaona yenda na kufunga kidogo. Nikaona hii kazi nzuri kweli na pesa, lakini inaharibu macho. Sasa mimi kazi yangu michezo, nda mabolini. Ukiona mtu na mimba kile mtu kija mtu kama ana tumbo hapa nikifuata mimi naenda kamzalisha narudi hapa. Hata sipo hapa nazalisha kwangu chumbani na pahali pangu pa kuzalisha na pahali pangu pa kulala huko kwangu chumbani. Hapa nafanya shughuli nikizalisha, nikimaliza mwenyewe nalala hapa. Hapa naeka mzazi na mtoto wake.
Mimi ni mama ambaye ni daktari wa tiba asili. Mimi nazalisha, mimi nakanda kina mama ambao Mungu hawajajalia kupata mimba, huwa nawafanyia bidii na wakanda na kuwapa dawa mpaka wapata mimba. Mimi nakanda kina mama ambao wana mimba, kama mtoto amelala vibaya namweka sawa, kama mtoto hajageuka kichwa chake kuangalia chini, natoa dawa mpaka mtoto yageuka. Hapo mtoto usiku wa uchungu huwa hana shida, yuwazaliwa vizuri. Mimi dawa ambazo natumia ziko dawa mara mbili. Natumia dawa za mizizi kwa kina mama ambao wamefikisha mimba miezi 7, miezi 8, kwa kuwatafutia usalama wa kuzaa vizuri. Mimi nina dawa za kuchemsha za maji ambazo nawapa kina mama kusafisha matumbo wale ambao watafuta watoto. Mimi nina kazi aina tofauti, dawa kiwatoto. Mtoto kama pengine ni mgonjwa wa kienyeji, pengine amedhoofika, kuna dawa ambazo pia huenda akatafuta, alafu akaogeshwa yule mtoto akawa sawa. Hizo ndizo shughuli ambazo ninaendelea nazo. Usiku huwa nafanya hizo kazi za kuzalisha, mchana nakanda kina mama asubuhi wenye mimba, mchana ule usubuhi nakanda wale kina mama ambao wataka watoto, Na napata wateja kutoka sehemu mbalimbali kwa sababu ya bidii yangu na ile sifa yangu na ule ukarimu wangu na ile heshima yangu kwa wateja zangu, na wanipenda na mimi nawapenda, na watoka sehemu mbalimbali, wengine wanatoka Tiwi, wengine wanatoka Changamwe, wengine wanatoka Kisauni. Hata mimi mwenyewe saa ingine hushangaa mtu ametoka kama Kwale, na huko wako watu, lakini amekuja hapa kwa sababu ya nini? Bidii yangu na heshima yangu na dawa zangu ni nzuri, zina ukweli. Kwa hivyo mimi ni mama ambaye nafanya udaktari lakini wa tiba asili. Dawa nitumiazo si za hospitali, ni za kienyeji, na huwa nafaulu.